Alphard nyeusi ambayo imembeba mchezaji wa Yanga Feisal Salum Toto akiwasili hapa kwenye viunga hivi vya makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa ajili ya kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea kwenye kesi yake dhidi ya Yanga Africans ambao wote ni mashahidi. Tarehe 2 ilikuwa ni review ya kesi yake. Baada ya kusikiza review ya kesi yake, tuliona taarifa ikipostiwa kwenye peji za mitandao ya kijamii ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Wakasema leo Jumatatu tarehe 6 ndiyo itakuwa taarifa rasmi kuhusiana na Feisal pamoja na Yanga. Kwa hiyo muda huu tayari Feisal tayari ameshawasili hapa, na hapo mbele ni gari ambalo unaliona hapo, ni gari ambalo lina watu ambao wakuja. Feisal mwenyewe huyo hapo unayemuona hapo akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa. Feisal Salum mwenyewe ndo huyo, lakini akiwa na mwanasheria leo tumuone Mama Karume. Huyo ni mwenye Feisal Salum mtoto akiasili hapa. Salamu alaykum. Feisal akiwa pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa makao makuu hapa makao makuu ya soka TFF. Feisal Salum akiwa anaingia hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kama unavyoona hapo akiwa tayari anaingia. Mambo yote kama unavyofahamu sakata lake linaendelea. Kama unavyofahamu bado mambo ni mazito. Leo ndio ile tarehe 6 ambayo Watanzania wengi wanaisubiria kujua hatima ya Feisal kwamba ataendelea kubaki Dar es Salaam Young Africans, mzunguko Dar es Salaam Young Africans ama au Fei ataondoka. Leo kama unavyoona tayari hapa kutokea makao makuu ya shirikisho Feisal Salum akiwa nawasili hapa. Kama unavyomuona leo kidogo amebadilika, hajala kanzu kama anavyovaga. Sawa. Sawa.